Kumbuka tuko umoja ni kukaa ndani ya nani? Ya Yesu. Na kukaa ndani ya Yesu ni kulishika neno ama kutii neno. Sasa angalia vizuri hapa. Petro wakati anaulizwa akiwa kwenye ile mahakama alisema mambo mangapi? Kwa kila alipoulizwa, sijui. Unanisikia? Na Yesu akaja akasema, kwa nini ulisema unijui? Je, wanipenda? Huwezi kumpenda usiyemjua. Nisikilizeni vizuri. Petro alisema sijui, ndio maana alishindwa kupenda, kwa sababu kupenda huko agape ni kuwa tayari kutoa uhai kwa ajili yake. Kwa hiyo kwa kuwa hamjui, Yesu anasema kosa lako hunipendi, na kwa kuwa hunipendi huwezi kutii. Naomba usikilize vizuri. Anayemjua Mungu atamtii. Anayemjua Mungu atampenda, na kama unampenda utamtii. Ukiona mtu ametii neno, ujue cha kwanza alimjua. Ukishamjua, na ukumbuka Yesu aliomba hapo akasema kwenye Yohana 17 mstari wa 3, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sikiliza ndugu zangu, yaani tusipomjua Mungu tutahangaika mno. Visingizio vingi, walinifanyia hivi nikashindwa, ningelifanyaje? Na watu wa kukuunga mkono ni utitiri kwenye visingizio hivyo, mpaka mwisho unaona ni kweli, hata watu wanaelewa. Sikiliza ndugu zangu, usisikilize maneno ya wafuga minyoo, maneno ya washirikina. Kwa nini nasema ushirikina? Kwa sababu Samuel alimwambia Sauli kuasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Nakumbuka ile Samueli ya kwanza? Akamwambia utii ni bora kuliko nini? Kuliko dhabihu. Nisikilize ndugu zangu, swala la utii ni kitu kikubwa mno, na mtu asiyetii ni mshirikina. Na ndio maana ukifuatilia Sauli, dakika yake ya mwisho kabla pumzi haijaisha, aliishia kuwa mshirikina kwa yule mchawi wa Endori. Na usikize vizuri, kamba ya mawasiliano iliyokuwa ya mwisho aliikata kwa ushirikina, akadisconnect na muumbaji wake. Sauli mtewa mafuta wa Bwana anaenda kwenye banda la mpiga ramli, mpandishaji wa mapepo, shujaa aliyekuwa hapo nyuma, lakini kwa sababu hakuwa mtii aliishia kuwa mshirikina. Hii ni swala la muda tu. Muda ukifika utajulikana. Hakuna anayeishia kwenye ushirikina hajaanza na kucheza na kutotii. Yeyote asiyetii ni mshirikina tu, ni swala la muda. Muda utafika, utakuja kuona, kwa sababu kutokutii ni dhambi ya uchawi. Ukiona watu wanatembea na ungo, hawa wanajifariji, hawajajua wachawi wakubwa ni wasiotii. Na tumejaa kanisani na maelezo mengi tusiotii neno. Na Biblia inasema ni ushirikina, hakuna kitu chochote kile. Na kwa nini tunaishia kutokutii? Ni kwa sababu hatumjui. Ndio maana Yesu anasema wakikujua wewe wana uzima wa nini? Hakuna kitakachotubabaisha. Maana ukimjua anakuambia nina funguo. Wewe kuwa tu mwaminifu, hata kama watakuua, ninazo funguo. Utaogopa kitu gani? Kama unaposoma ile Kumbukumbu la Torati, hebu fungua hapo Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 29 na mstari wa 5. Biblia inaeleza. Yaani wakati huo anazungumza, nimeacha mafungu ambayo anasema aliwaletea mana miaka mingapi? Miaka 40. Mana inashuka kutoka wapi? Ile mikate kila siku wanakula. Mtu mmoja anaweza akawa anakula kilo ngapi kwa siku? Kuanzia asubuhi mpaka jioni, ukijumlisha vyote haifiki kilo. Chukulie ni kilo moja kwa mtu huyu. Na uchukulie kwamba basi ni Waisraeli walikuwa milioni 2. Milioni 2 maana yake ni kilo milioni ngapi hizo? Milioni 2. Tani moja ni kilo ngapi?
1,000. Chukua watu kilo hizo milioni 2, gawa kwa 1,000, tupate tani. Tani ngapi hizo? Tani 2,000. Yale magari ya Sentera haya yanayochukua mbao yenye tairi 22 yanabeba tani ngapi? Ya 32. Chukua hizo tani 2,000, gawa kwa 32. Mnisamee, maana watu wakishasikia hesabu wananiacha kiroro. Tutamaliza tu saa hii, unajua tena hesabu. Unajua Mungu ni mwanahesabu wa kwanza. Hata hivyo tu kwenye hesabu ya kujumlisha tu na kutoa, ingawa tunataka kuingia na kugawanya kidogo. Haya, tani 2,000 gawa kwa tani 32, unapata magari mangapi? 62.5. Kwa hiyo ina maana yaliyokuwa kila siku ingekuwa ni malori yanayoleta chakula, ambayo ni chakula tu kwa siku hii, ni malori ya namna hiyo, malori 62. Ukiweka maji, mtu sema anakunywa lita hii ambayo ni kilo moja. Kama anakunywa lita moja, hapa tuzungumzii kuoga, hatuzungumzii kunawa na kufanyaje, hatuzungumzii kunywesha mifugo. Unaweza ukakuta yalikuwa uzidishe mara 4. Kwa hiyo chukua 62 na nusu, zidisha mara 4, unapata ngapi? Unapata malori mangapi? 250. Hiyo malori 250 unadhani hayavuki kutoka Kilolo mpaka nani? Mpaka Iringa mjini? Ninaogopa kuwauliza urefu wa lori ili niende kwenye umbali. Hapo mtaniacha soremba. Sitaki kwenda huko. Urefu wa lori na tani 30. Ili tuyapange barabarani, yanapeleka bidhaa kwenye kambi ya wana wa Israeli. Na anasema aliwalisha hivyo miaka 40. Halafu leo uje mimi na wewe eti ndio Mungu tunayemtilia mashaka kuwa uaminifu kwake. Ni kosa la kutomjua. Tusipomjua tutapotea. Tutapata visingizio. Na Ibilisi anatafuta visingizio vya namna hiyo kwa sababu hatumjui. Na kwa sababu hatumjui hatuwezi kumpenda. Maana tukimpenda tutatii neno lake. Hii ni nini wapendwa? Tukitii ni kwa sababu tumempenda. Tukimpenda ni kwa sababu tumemjua. Simeon alisema simjui. Ndio maana Yesu anamwambia ukuwa unanipenda, maana ungenipenda ungelitoa uhai kwa ajili yangu. Baada ya miaka aliposhikwa chini ya serikali ya Rumi, wakati ule kati ya mwaka 67 na 68 alipouawa Petro, wakasema wewe tunakuweka juu ya mti kama bwana wako. Halafu Petro hana hofu, hana chochote, anawaambia hiyo itakuwa kufuru hii. Mimi siwezi kulingana na heshima ya bwana wangu. Yeye aliangikwa kichwa juu miguu chini. Mimi nadhani nastahili kuangikwa chini miguu juu, kichwa chini miguu juu. Yaani ndiye anayetoa pendekezo namna ya kufa. Siku zile alikuwa anatimua tu kwa kauli za wajakazi. Safari hii hapa anakwenda kukabiliana na kifo, lakini Petro hana hofu maishani mwake. Ndio maana akaandika Paulo kwa Warumi, je, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu? Je, ni njaa? Je, ni ugonjwa? Je, ni adha? Je, ni vita? Je, ni upanga? Je, ni mauti? Akasema si tumeshajua hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu. Kama hatuwezi kuwa waaminifu, basi neno la Mungu linasema uongo, na kama linasema uongo hatuwezi kumtii. Kwa hiyo Mungu ni muongo, hana maana yoyote, na hivyo tabia yake ni mbaya. Kama tunamjua, maana yake tunamtii. Hapa ndipo mahali pake, na ndio maana naleta mikutano hii ili tumjue. Hofu zetu zitatoweka, mashaka yatamalizika, maana tunamjua. Tukimjua yeye tutampenda, na tukimpenda tutamtii.